Muanze kujenga jela za kutosha, sababu hizi jela zinatengenezewa wanaume na wamama. You cannot criminalize a movement that is real and is what is happening in this country. Muanze kujenga jela za kutosha, kwa sababu hizi jela zinatengenezewa wanaume na wamama.
The enemy of the progress of this nation is Raila Amolo Odinga.
You cannot criminalize a movement that is real and is what is happening in this country.
Hawa vijana walikuwa wameshika makende ya William Ruto na hata William Ruto akapeleka cabinet nyumbani.
DCI is being used to settle political scores, to manage politics. DCI has come up with charges against leaders, fabricated charges, those who are allied to the deputy president.
Leo hii we are seeing those guys coming back to the cabinet and it is because of Raila Amolo Odinga.
Mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka.
Tuzoee Ruto hadi 2032. Ati 2027 Ruto anaenda nyumbani na Raila ako nani, Oparanya ako, Joho ako, anaenda aje?
Si nyinyi ndio mlipiga kura?
We are not afraid and we shall not be shamed.
I am over 70 years now. Ruto, William Ruto, you are finishing my nation. My nation for the generations. Oh, my father. Oh, my father. Come and save this nation for generations.
Natuma onyo, nisilete hii kofia.
Boy, you're crazy over me.
Sergeant!
Funga mdomo ama nikupige bomu hapo hapo.
Ya Mungu siwezi kudanganya. Mimi sitoki mpaka ni achieve ile kitu nataka.
It's about to go down.
Na mtu akiwaambia mnafunga kanisa, si muje mfunge. Si mfunge. Mfunge.
Rais mlichagua ni nani?
Raila Amolo Odinga, si mtu mwingine, Raila Amolo Odinga. Anapigwa risasi. Ile mara ya kwanza, ile mara ya pili anarushiwa risasi, ana dodge. Anarushiwa risasi, ana dodge. Tunangoja tena mara ya tatu.
Sasa huyu mtu anatuuliza nini bwana?
Riggy G.
Ati naitwa nani?
Si jina yako mpya ni Riggy G ama huipendi?
Eh? I don't think it's a bad name.
Hey, sasa nimeona umesema tulime msitu kabisa.
Si msitu umechunga miaka yote.
Hii wa, lakini si tulifukuzwa na yule minister.
Sijui watu wengine akili ilienda wapi.
Okay, ni sawa. So nijinyakulie mahali nitaweza.
Hii serikali ni yenu.
Hey, wow, unajua after 5 years tutadai title deeds zetu.
Ala.
Hey, so mjue tukiingia hatutoki.
Mimi naona si vizuri.
Hey, unaona wenye wanafukuza huko wanasema hatutoki ati tulipewa na Kenyatta. The same pia sisi tutasema hapa hatutoki tulipewa na Riggy G.
Gai.
Hey.
Allah. Funke. What?
Bana kanyaga hii kitu bwana.
Sasa mimi nimekanyanga saa ngapi? Hebu ngoja, nimeona mwenye amekanyanga.
Nani?
Before nikwambie lazima unipeka kitu. Hii Kenya hakuna cha bure.
Funke.
Unless you are really not normal.
Kwani unafikiria nilikuwa nataka pesa ngapi?
5.5 billion.
Sasa hata kama ni pesa naweza kuitisha hizo zote. Kwani nanunua uhai?
Will you keep quiet?
Dad, kwani alikuwa anafikiria namuitisha pesa ngapi?
50,000.
Hii hiyo ni kidogo sana. Hebu ongeza 15K hapo hivyo zitakuja ngapi?
10,000.
Jesus is Lord.
Nilikuwa najua tu utajua. Anyway, uncle, 65K ndio nataka.
Hakuna.
Wa, kwani kaunti haina pesa?
Sema tufanye budget.
Wewe na budget wa, acha tu niondoe hope hapo hivyo. Unye.
Eh?
Utaniokolea na 10K.
Huwezi kukula ile ambaye hujapanda.
Acha hizo. Najua wewe huwezi kosa.
Itatoka wapi?
Hii Uhunye, huwezi nitumia hata kama ni punch.
Mimi sina.
Ama ufanye hivi, si unikopee kwa hiyo chama ya familia yenu.
Sisi hatuna pesa.
Yaani unamaanisha hamna kitu Uhunye?
Eh.
Okay, sitaki punch, nataka 100.
Hakuna.
Wa na 50.
Hakuna.
30.
Hakuna.
Mbao.
Hakuna.
Wa na 10.
Hakuna.
Okay, ni sawa. Anyway, hii mafuta niliambiwa ati nijipakage 2 times per day na after 1 month nitakuwa mweupe.
Guy, anyway.
Hey, nakaa aje?
Wewe akili mweusi.
Hey, mimi nauliza Willy, wewe unajua ni mara ngapi nimejipaka hii mafuta?
Si uoge na Omo kijana.
Dada, acha kuchachisha. Ni wapi ulionanga mzee akioga na Omo? Sasa dada anacheka nini anko?
Na mimi usiniulize.
Hii, kwani umeamka na mgumu gani? Ama ni juzi ya kurudishia zile vitu zako?
Hiyo vitu ndio nataka.
Sasa zitatoka wapi saa hii? Usikii mwiko ilivunjika, pani ikatoboka mashimo, kijiko ikavunjika pia.
Hakuna.
Mi saa hii sina kitu, unataka nitoe wapi?
Na mimi usiniulize.
Na kutoka leo usiku unanikumbusha hizo vitu zako. Na venye zilikuwa cheap.
Ni upuzi.
Kwani ulikuwa nayo?
Yesu! This grammar na wow.
Ruto.
Never dialogue with Raila.
Nitatumia lugha ambayo si mzuri sana. Hawa vijana walikuwa wameshika makende ya William Ruto na hata William Ruto akapeleka cabinet nyumbani. Leo hii we are seeing those guys coming back to the cabinet, and it is because of Raila Amolo Odinga. And I'm telling you this, if you want us to have a stride forward as a nation, we must take Raila Amolo Odinga to the political grave. Maanake nakwambia leo hii Raila Amolo Odinga anaangalia hile yake na yake ya bibi yake venye imesemekana hapa, Bwana Spika. And never will Raila Amolo Odinga have you in mind. Na kama ako na wewe kwa mind, tuulize Raila Amolo Odinga leo hii, Mbadi akiingia kwa treasury, ule mwenye alipoteza mtoto wake anaingia wapi? Mtoto wake akienda East Africa kama MP, watoto wa wengine wanaenda wapi? And I'm telling you this as I end it, Bwana Speaker. William Ruto has a voice just because of Raila Amolo Odinga. So if you want to take William Ruto down, you start with Raila Amolo Odinga. And Raila Amolo Odinga is doing this kuenda AU. Lakini swali nikimalizia, je, tukiangalia vitu inaangaliwa watu kuingia AU, Raila Amolo Odinga anazo?
Kama hautanisikiza juu ya umaskini yangu, msikize hii.